Na mtazamaji, tukiachana na masuala ya elimu ni kwamba wananchi katika eneo bunge la Mathioya wamelalamikia uamuzi wa serikali wa kuongezea ushuru katika bajeti ya mwaka 2024/25, wakisema kwamba hatua hiyo itazidi kuwaumiza Wakenya ambao wamefinywa zaidi na gharama ya juu ya maisha. Wakizungumza wakati wa kutoa maoni yao kuhusu bajeti hiyo, vilevile wameweza kuiambia serikali kupatia ukulima, maji, elimu na barabara kipaumbele katika bajeti hiyo.
Kitu ningeomba serikali ni tuangushie ma license. Mimi nafanyia kazi kaunti mbili ya Nyeri na huko license zao shiko chini. Hawa watu wa Murang'a watuangalie license za hapa Murang'a, sikuja kama ni 5,000 ndio tuweze kufanya biashara. Wakitulipisha kodi watuangushie license zetu ndio tuweze kufanya kazi.
Ruto, ukiongeza hiyo nini, ukiongeza hiyo mambo ya taxi, unatufinyilia Ruto. Angalia unatupatia sisi wasee 2,000. 2,000 hakuna kitu inatosha. Majani hatulipi vizuri, kahawa hatulipi vizuri, hakuna kitu tunalipwa vizuri. Utuangalilie Ruto tafadhali. Wacha kujipiga kifua. Wacha kujipiga kifua. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua ndio utuweke vizuri. Sasa ukijipiga kifua na kuongeza hiyo taxi, sasa Ruto angalia, angalia, angalia vile nchi inakaa, iko na shida.
They have asked them to put money in avocado, in macadamia. They have asked them to put money in milk, in coffee and tea, because the majority of the residents of my constituency, 60% are tea farmers, 40% are coffee farmers, and 95% they are dairy farmers.